Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyo mezani kwetu kwa hii leo.
Gari imezama hapo, sisi ndo vijana, na huyu hapa kaka alikuwepo juzi gari yake imezama.
Wakazi wa Tandale katika mtaa wa Mkunduge wameitaka manispaa ya Kinondoni kuhakikisha kuwa wanatoa huduma ya dharura ya kuokoa daraja lililoanza kuharibika linalounganisha mtaa huo na Mwananyamala, barabara inayowawezesha wao kuelekea maeneo muhimu kama hospitali. Wakiongea na Kurasa leo, wakazi hao wamesema kuwa endapo suala hilo halitachukuliwa kwa dharura, daraja hilo linaloharibika linaweza kusababisha madhara makubwa zaidi.
Abiria ameumia hapo, gari imezama hapo, sisi ndo vijana, na huyu hapa kaka alikuwepo juzi gari yake imezama. Nikiwa mlinzi mwenyewe, vijana wakapambana kuitoa gari. Kaka amepita shilingi 10 ana. Mimi nilikuwa na hela yangu mwenyewe mfukoni kama 100,000. Ikabidi nitoe hela kuwapa vijana kuokoa maisha ya huyu jamaa. Je, serikali isha kufanya kitu kama hicho? Kumwokoa mtu ambaye amepatwa na hadha kubwa kama hii, ambayo wao wanao uwezo wa kuliondoa hili tatizo bila kutumia sisi hela yetu kutoka mifukoni. Kwa mimi naomba serikali kama serikali, watendaji wa serikali, wa manispaa wawe waadilifu kuokoa nyakati za matatizo kama hizi.
Siku hiyo ambayo ilipatikana ajali hapa ni kwamba dereva alikuwa hajui kwanza kama daraja kumbele limefanya nini, limekatika. Ushafahamu. Kwa hiyo sasa ilikuwa kwanza ni usiku na watu wengi wanapita wanajua kama daraja ni bovu. Lakini yule dereva alikuwa hajui kama daraja limevunjika. Ndio siku hiyo gari ikatumbukia humu ndani. Unaona? Na kweli kama anavyosema mwenzangu kwamba walitoa hela shilingi 80,000, vijana wakanyanyua gari, lakini ni hatari sana namna hii, na serikali ipo inaangalia tu.
Na lingine wanasema Dar es Salaam sasa ni msongamano sana. Ukiangalia katika kiungo cha barabara hii ya jirani ya Mtogole na Mwananyamala ya Mwinjuma Road. Shortcut kubwa ni hii, kwa nini sipanuliwe? Kuna barabara inajaa taka kama hivi, madaraja ni mabovu. Hivi ni kwa nini serikali haiwatumii wafungwa? Kuna wafungwa ambao wamefungwa na kabla kumaliza vifungo vyao ambao hata kwa hadhara mtaani hawezi kukimbia. Kwa nini wasitumie kufanya hata usafi maeneo kama haya katikati ya jiji huko? Kwanza ni moja ya adhabu, kwa sababu umepita ukuta mume wako anafanya usafi, alifanya kosa, amehukumiwa anafanya usafi. Mwingine anamwona tajifanya anafanya usafi hata barabara ile anazibua chemba cha choo. Ni adhabu kwa watu wengine.
Tuendelee na Kurasa.
Hii soko hili kila mfanyabiashara amepata kitambulisho ambaye alipo sasa hivi.
Kata ya Mburahati jijini Dar es Salaam imeanza zoezi la kuhamisha wafanyabiashara wake kutoka katika soko la zamani na kuhamishiwa katika soko la muda ili soko hilo liweze kufanyiwa marekebisho makubwa. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, afisa mtendaji wa kata ya Mburahati Bi Stella Mfindi amesema kuwa marekebisho hayo yanatarajiwa kuwa makubwa na mara soko hilo litakapomalizika linatarajiwa kuwa la kisasa kuliko masoko yote jijini Dar es Salaam likiwemo soko la Kariakoo.
Ushirikiano na wafanyabiashara ni mzuri na wamelipokea hili swala kwa furaha, kwa sababu wanajua watapata soko la kisasa ambalo litakuwa lina ghorofa moja. Kwa soko zuri, wa mama ntilie watakuwa na eneo lao, mabucha watakuwa na eneo lao, samaki watakuwa, wauza samaki watakuwa na eneo lao, maduka ya nguo yatakuwa na eneo lao. Kwa hiyo itakuwa soko zuri na la kisasa. Nafikiri itashinda hata Kariakoo. Kwa hiyo soko litakapokwisha, kila mfanyabiashara ambaye amepata kitambulisho ndio atakayerudi kwenye soko kwa sekta yake. Kama ni muuza viazi atarudi kwenye sekta yake ya muuza viazi. Kama ni muuza nguo ataenda kwenye sekta yake. Kama ni bucha, kama ni mamalishe, wote watakuwa kila mtu ana kitambulisho chake na ataenda pale, watapangwa kwamba kwa vyumba vitakavyokuwepo. Na vyumba vivyo vya kutosha, hamna atakayekosa hata mmoja mfanyabiashara aliyopo hapo Mburahati, hata mmoja.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa Tabata Relini wameelezea kuwa katika wakati mgumu pindi wanapohitaji magari kufika katika maeneo wanayoishi na kutoka kutokana na ubovu wa barabara za mitaa hiyo kushindwa kupitika kwa zaidi ya miezi 6 sasa. Wakiongea na Kurasa leo jijini Dar es Salaam, wakazi wa mtaa huo wametaka serikali kuangalia uwezekano wa kuondoa kero hiyo inayosababisha usumbufu mkubwa kwao.
Ifumuanye upya, wakafumuanya, wakakata bomba la Dawasco. Bomba la Dawasco lenyewe ikawa limesimama na ujenzi ukawa umesimama pale pale, kwamba ni shutuma za kuharibu bomba na ujenzi ikawa umesimama moja kwa moja. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wananchi kwenye mtaa wa kata wote tukiuliza barabara manispaa itueleze lolote lile na jinsi kuambia wananchi katika mtaa ile ujenzi utaanza lini, mpaka sasa hivi hatujaambiwa. Afisa mtendaji wa kata na wenye viti wa vitongoji hawajatueleza katika mtaa kwamba barabara itaisha lini au taratibu zinakwendaje. Hata mikutano hatuitishiwi mikutano wananchi kwamba barabara hizi inatakiwa tufanye nini au manispaa tuongoje lini wataamua ujenzi, hawajatuambia. Unaona bwana. Kwa hiyo hali halisi tunavyoiona ni kero kubwa sana, hata manispaa wanaona na wakubwa wanapita huko kila siku wanaiona hii hadha sio mzuri.
Baskeli, watu wanapanda na pikipiki mpaka wanaanguka kabisa, yani kulingana na vidimbwi vilivyokuwa vimekithiri kwa mno zaidi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.